Vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, kwema kabisa.
Kwema kabisa yani.
Nimekushuhudia umetoka ndani kwenye kinyang'anyiro. Unaweza ukanielezea kilichojiri?
Kilichojili sio kibaya, ni kizuri. Ya, namshukuru Mungu. Ni hivyo.
Ya, labda comment za majaji zilikuwa vipi?
Komenti za majaji sio mbaya, sio mbaya, ni nzuri. Ya, na hata kama zikiwa mbaya ni it's part of their work. Kwa hiyo sio mbaya.
Kwa hiyo unaendelea na safari au vipi?
Ya, safari yenyewe inaendelea na kazi inaendelea pia.
Bwana, shukrani. Kwema eh?
Kwema.
Natumaini umeshatoka, umeshaonyesha kile ulichokuwa umekiandaa. Mambo yamekuwa vipi?
Ya, nimeshindwa.
Umeshindwa. Umeshindwa kufanya au umeambiwa umeshindwa?
Nimeambiwa asante kwa kushiriki.
Lakini wewe umefanya kile ulichokuwa umekiandaa. Kipo chini ya kiwango, au sio? Je, ni jaji gani aliyekuambia asante kwa kushiriki? Hilo ni neno la jaji gani? Master J. Bwana, lakini unaamini kipaji chako eh?
Ndio.
Sasa unatoa komenti gani kuhusiana na huu mchongo wa BSS?
Uendelee, ni mzuri.
Uendelee, unawashauri nini ambao hawajashiriki na wana vipaji?
Hawapambane watatoka.
Mapambano watatoka. Kwa hiyo wewe umeishia hapo. Vipi, unaweza ukashiriki msimu ujao au
Nitaangalia.
utaangalia? Sawa sawa, shukrani.
Ya, asante.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Da, nimekushuhudia ukiwa unatoka kwenye ule mlango wa kinyang'anyiro. Kipi kilichojiri hapo ndani?
Mambo ni mabaya aisee.
Mambo ni mabaya tena? Vipi, hukujiandaa au?
Nilijiandaa, sema ndio hivyo, majaji si ndo wanaamua. Kwa hivyo unaweza ukajiona kama unaweza lakini ndo wao wanaamua tena.
Kwa hiyo majaji wamekuambia nini?
Nifanye mazoezi zaidi.
Ufanye mazoezi zaidi. Hilo ni neno la nani labda? Jaji yupi alikwambia ufanye mazoezi zaidi?
Master J.
Kwa hiyo ni kweli kwamba ukufanya mazoezi zaidi au ni nini kimetokea?
Pengine naweza nikafikiri kwamba mimi nimefanya mazoezi nimekizi, la kuna vitu ambavyo bado. Kwa
Bado. Wewe mwenyewe umekiri bado.
sasa si ndo wanaamua, inabidi mimi nikaze buti nijue wapi na
Kwa utaongeza juhudi. Wewe ulikuwa unafanya kitu gani?
Wapi?
Hapo ndani ulikuwa unaimba kitu gani?
Naimba.
Unaimba Bongo Flava au hip hop?
Dini.
Unaimba dini. Vipi, mudi imeshapotea au unaweza ukatupa kidogo ulichokuwa unakiimba?
Siwezi kuimba jamani.
Kwa sababu umeshaambiwa uwezi.
Sina mudi.
Kwa hiyo yani safari yako yote ndio imeishia hapa.
Sijui kama nitaimba.
Hautoimba tena?
So mimi naamini najua.
Utaendelea kuimba.
Mimi naamini najua.
Unaamini unajua.
Kwa nitajua mimi cha kufanya, wapi nifike.
Kwa hiyo unawashauri nini wenye vipaji wengine lakini hawakushiriki raundi hii? Hawakushiriki msimu huu.
Waje, waje, unajua kila mtu na nyota yake. Waje, waje wajaribu bahati zao.
Kwa na msimu ujao nitakukuta pia.
Inshallah.
Sawa sawa, shukrani. Vipi?
Poa poa mwanangu.
Ndo unaitwa nani vile?
Raxy, R A X Y.
Da, hilo jina tata kidogo. Hivi kweli mtu atalikumbuka nani?
Raxy, Ra Ra Raxy.
Lats.
Laxy.
Lax. Bwana, nilikushuhudia ukiwa unatoka pale kwenye mlango ambao ndani kuna kinyang'anyiro.
Mwanangu.
Una uhakika umefanya kile ulichokuwa umekiandaa kweli?
Ya, kitu nilichokuwa nimekiandaa nimefanya na shukrani Mungu anasaidia. Nilichoomba ndio kimekuwa hivyo.
Kwa hiyo unaweza ukatudokezea kipi kimejiri hapo ndani?
Ya, kilichojili nasubiri raundi ya pili nini kitatokea. Maana raundi ya kwanza nilishapita, sasa sijajua nini kitatokea baada ya hapo.
Kwa hiyo umeshapita raundi ya kwanza.
Ya, raundi
Maana tuliongea na wenzako hawajatuambia kuhusu raundi ya pili. Kwa hiyo uliyetuambia raundi ya pili umeshapita raundi ya kwanza.
ya kwanza tayari nishapita. Nasubiri raundi ya pili nini kitatokea baada ya hapo.
Kwa hiyo unaendelea kujipanga sasa kwa ajili ya raundi ya pili.
Ya, bado naendelea kujipanga.
Sasa unadhani wale ambao labda wametoka hapo wamesema wameshindwa, je, ni wapo chini ya kiwango au walipata uoga baada ya kuingia pale?
No, afu siku zote hamna mtu ambaye ajui, sawa? Wote tunajua isipokuwa tunatofautiana tu, ama hichi kitu kinakuja na Mungu, sawa? Wewe unalala unamuomba Mungu na yule analala anamuomba Mungu. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote. Sema kitu ambacho labda unakuta amefeli, pengine alifika pale uoga ule ukamponza, ama pengine alifika pale yale maneno ya majaji akamkatisha tamaa, akashindwa hata kuomba endelee kujaribu. Sawa. Kwa sio kwamba hawajui ama wako chini ya kiwango, wanajua. Hakuna mtu ambaye, yani tangu nimefika hapa sijaona mtu ambaye hajui, wote wanajua. Tena wanajua mpaka wanakera. Unajua kuna kile kitu mtu unamsikia anafanya kitu mpaka unasema da, mshikaji mbona anajua sana. Je, mimi najua kweli?
Unajiuliza hapa nitatoboa?
Unaona. Kwa kifupi watu wanajua sana.
Sasa kuna baadhi ya wenzako wametuambia kwamba wewe zungumziaje majaji?
Kikweli mimi hicho kitu hakijanitokea, sawa. Labda kama kingekuwa kimenitokea ningesema da, kweli majaji wanadharau. Sema kwa kuwa hakijanitokea siwezi kusema hivyo. Kwani wewe unaamini kama alipoingia majaji waligeuka nyuma?
Mimi siwezi kuamini kwa sababu yeye ndo aliyekuwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Basi wewe ambavyo huamini na mimi siamini hivyo hivyo. Maana mimi nilikuwa nje, ambaye yumo mle ni mmoja pamoja na majaji peke yake.
E bwana, sawa sawa. Kwa ambao hawajashiriki katika msimu huu wanasubiria msimu ujao, unawashauri kitu gani?
Washiriki wapambane tu msimu ujao washiriki. Unajua hata kama usipochukua ushindi, usiposhinda, ila kuna hatua fulani utakuwa umeluka, na hapo ndo unakuwa unajipima, jamani, kumbe na mimi nina uwezo, na mimi kumbe nikifanya kitu nimefanya kweli.
Sasa rudia jina lako ili mtazamaji akukumbuke na pia umwelekeze anaweza akakupata vipi.
Instagram natumia Raxy RAXY_TZboy. Sawa, alafu YouTube pia ni hivyo hivyo, Raxy Boy TZ, unanipata kabisa yani. Yeah.